Ni hayo tu.
Sawa, yeah.
Hiyo iko sawa. So utaanza tu kwa majina, alafu tupatie maoni yako. Tutakwambia, wacha tukwambie tukiwa tayari. Dakika moja tu.
Pia vijana wa
Sawa Deno, ngoja ngoja Deno, hata kwa
Sasa ulitengeneza hii?
Namuulize. Kofia unaweza kufungia juu
Eh? Sawa. Sawa sawa.
Mko tayari, mko tayari watu? Sawa.
Yep.
Cecilia?
Ya, kwa majina anaitwa Francis Lusiola, ambapo inajulikana Franza, hii mtaa ya Kaptembwo anaitwa Franco. Kwa hakika ukiangalia hali ya maisha hapa Nakuru kwa ujumla, watu wameathirika vibaya vibaya vibaya, na watu wanaishi kwa mtu akienda kufanya kibarua anapata shilingi 300. Ukijaribu kudivide unakuta huu mtu hana any, hata hakuli, inabidi ajinyime pande ingine, at least hata nyumba kulipa. Tumekaa karibu miezi 6 tangu hii serikali ichukue na kuanza kuongeza vitu juu, imekuwa vigumu sana maisha. Inatakana maisha at least wajaribu kupunguza bei ya mafuta. Obviously wakipunguza bei ya mafuta then cost ya vitu wenye wana import utakuta at least imerudi chini, sababu mtu gharama ya maisha inapanda kulingana na venye mafuta inapanda haswa. Alafu ukikuja kuangalia mambo kati ya Uhuru na nani, kati ya Raila na Ruto, unakuta ya kwamba hawa watu huendi kawa walipatana wawili wakaongea mambo yao wakaelewana, ijapokuwa kuna nyuma hapa akina Kimani Ichung'wah na akina Ndindi Nyoro, na ukienda upande ingine ya Azimio unakuta kuna wafuasi wenye wako nyuma yake kama akina Babu Owino, Sifuna wanavuruta, lakini ukienda kwa ukweli jinsi inavyoendelea ni kwamba hawa wawili kati ya Ruto na Raila washakutana, mambo yao hata wameweka kwa meza imeingiana, lakini mvurutano iko kati ya wale wako nyuma pia, maybe wanataka wapate kaportion fulani, lakini sasa inakuwa vigumu kwa wao. Sasa itabidi wajaribu kutafuta mikakati, lakini chenye tunataka tuwe na amani Kenya, so that maisha tuweze ikue iteremshwe chini na at least tuweze kupata mambo, at least pesa bana, pesa nafanya hata kuna kitu inakuwa ni stress my friend. Hata wanaume wengine imebidi wamefukuza mabibi na si kupenda kwao, ni juu ya hii hali ya uchumi. Wameenda kabisa. Sasa wakienda wakuwe wanakuwa singles. Singles sasa serikali tena waanze kusema ati oh, tunasaidia wale wamama wako singles, na ili hali serikali ndiyo imecreate hii problem. Mwanaume ameshindwa kulisha bibi, mtoto ndiye atalisha, inakuwa ni stress. Hata shule ukiangalia namna mtoto anatakana aende na hii mambo ya CBC, inatakana mtoto sijui aende na mayai, aende na kuku. Utatoa wapi hiyo kuku ya kupea mtoto na ya kwako peke yako kukula imekuwa shida. At least hao watu wakae kwa pamoja. Maisha tunataka iteremuke. William alituahidi jobs opportunities, lakini si hakutuambia hii mjengo. Alituambia job opportunities zitakuwa, job opportunities zitakuwa na maisha ya gharama itarudi chini. Tunataka hiyo vitendo iendelee, sio kutuambia ati tena tutoe ushuru more than. Sasa niko nayo kidogo, nataka uniongezee tena unipore. Jameni, tutaishi namna gani? Ni hayo baba.